Guys, this is my passport. As you can see, this is my passport. Mi nimekaa Lebanon for 1 year and 5 months now zinaelekea. Mimi sijawahi ona passport yangu. Acha hata kuona, sijawahi shika hivi venye ninashika sahi. Sijawahi. Ile time tunaenda kutuma do every month, kama ni end month imefika, mwenye tunaenda naye ndiye anapatiango passport. Mi sijawahi shika my passport, sijawahi kabisa. Jana tulikuwa tunaenda kutuma do. Mimi ndo nilipatiwa passport na do juu tunaenda kutuma. Tulienda tukatuma do na tukarudi. Mimi nikarudishiwa passport yangu. Sasa si nikuje nipatie Waiguru. Waiguru alikuwa kitchen anapika. But before kitambo, hata kama alikuwa choo na tumerudi na mwenye tulikuwa tumeenda naye kutuma do, hata kama alikuwa loo, manzi afadhali atoke achukue hiyo passport akafiche. But mimi, okay, remember jana ndio tumeenda kutuma do and this is today, we are talking about today. Mimi venye ni tulirudi nikampatia passport. Saa mi sikushughulika na hiyo kama aenda kuficha, I didn't care about that. Si mi bora amenilipa. Okay, mi nikakuja niambie wasee wangu home nimetuma do. Hiyo story ikaisha hivyo. So nikiwa nimekaa hapa kwa room nikaitwa nikakule. Nikaenda na tukakula lunch and then nikamaliza. So hiyo time ninaondoa vyombo kwa meza ndio nioshe nimalize job. Mimi nikapenduka hivi nikaona passport yangu. Okay, there's a certain container hapo kwa kitchen, kaa kuna mtu ana charge simu kwa kitchen, kuna container unaekanga simu hapo ndani ndio simu isipate maji. So alikuwa ameweka hapo kwa hiyo container. Mi nikamuuliza, "Hii ni passport yangu?" Akaniambia, "Eh, ni passport yako, haina shida, cheke hapo, nitaitoa baadaye." Ah, sikushughulika. Na akachukua, anakuanga na certain kisweta kirefu, akachukua na akajifunikia hapo kwa kiti sasa adoze. Okay, me I didn't care about that too. Now, day ikaisha. Jioni bado ninacheki passport yangu bado iko hapo. Ninashindwa rada. Ah, I didn't care about that too. Now tell me why this morning mi ninaamka bado napatana na passport yangu. This is my passport, guys. Mimi sijawahi shika passport yangu tangu ni guy, sijawahi tangu nifike huku. Day ya kwanza yenye nilikam huku, the second day ndio juu nilifika usiku tukadoze, nikadoze. Now morning ndo alikuwa ananitisha passport yangu. From there, guys, sijawahi shika passport yangu. Mi huiona tu na msee mwenye anapatiwa twende tukatume do na yeye. Sijawahi shika. Now this is my passport. Nashangaa. Nashangaa. Okay, achana na mambo ya passport. Tell me why tangu nikuje huku ile time tuna doze sijawahi kutana na kifunguo ya mlango mahali. Sijawahi. Funguo ya mlango. Kama ni time ya kudoze wanafunga mlango na wanaenda na key kwa room yao. Now tangu this year ianze, this is 2024, tangu ianze manzi mi nimekuwa nikipatana na funguo. Wanaiachanga tu hapo, they don't care, but mimi sijawahi hiyo mlango as long as imefungwa, sijawahi ona funguo. Guys, ah, hapana, hao wanani trap, they are trapping me, wanani trap wallahi.
So guys, allow me to speak something about this. Niruhusuni niongee jambo fulani kuhusiana na hili jambo ambalo tumeliona, especially kuhusiana na passport. Lazima tuelewe ya kwamba passport ni moja ya identity yako ama ni moja ya kibali chako ambacho unafaa ukuwe nacho wewe mwenyewe popote pale utakapokuwa umeenda fanya kazi. Ni kibali ambacho kitakuwezesha kukitokea lolote uwe uweze ukasafiri mahali popote pale kupitia international airport. Na isitoshe sheria iko wazi kabisa ya kwamba hakuna mtu yoyote ambaye yaruhusiwa kuzuia passport ya mtu yoyote yule, yaani aidha awe mzungu, awe Mwarabu, awe Mkenya mwenzako, hakuna ruhusa ya yeye kuzuia passport yako kwa minajili yoyote ile, not unless Kuna kazi fulani ama yani kuna jobs fulani ambazo kama wafanya hizo kazi hapo napo hawezi epuka, lazima usign ya kwamba ile passport yako inazuiliwa kwa minajili ABCD. Acha nikutajie kazi mbili tatu ambazo labda ukiwa wafanya kazi kwa hizo kazi utambua passport yako uisurrender kivyovyote vile, not unless uwe pale uko kwenye nchi yako, lakini kama uko kwenye nchi ambayo ni ya ugeni wako, yani ni ugenini, uko ugenini, passport yako itabidi izuiliwe. For example, wewe kama ni mtu ambaye unachukua pesa bank kuzisafirisha kwenda maskani kwingine, unajua kuna wale watu ambao wanafanya kazi kuchukua pesa mahali fulani kuzipeleka mahali kwingine, aidha unafanya kazi Uarabuni, uzunguni ama hata Kenya, passport yako itazuiliwa ili usiweze kukimbia nchini ambayo uko, ile nchi ambayo utakuwa in a way that kama mfano vile wachukua pesa kwa bank fulani upeleke kwa bank fulani, unaweza chukua ile pesa na ukahepa na ile pesa kwa airport, ukaenda ukapanda ndege ukaenda zako, lakini passport yako ikishazuiliwa kiukweli hautaweza kusafiri. Of course kuna kazi zingine pia ambazo labda mtu amekuachia let's say mali zake uzilinde, yani ni mali ambazo unafaa uzilinde. Wewe ni polisi wa ile nchi ambayo umeenda, umepewa dual citizenship, unafanya kazi kwa ile nchi na ni kazi ambayo inakulazimu ukae pale kwa nchi kwa muda fulani, kwa period fulani hivi. Utazuiliwa passport yako kwa sababu gani? Ili usiweze kutoroka kwa ile nchi ama usiweze kutoka kwa ile nchi mpaka official information ama official documentation zifanyike ndio uweze kutoka kwa ile nchi. Lakini leo huwezi ukaniambia kwamba Kadama anafanya kazi ndani ya nyumba ama mtu mwingine tu anafanya kazi nje ya nyumba, anafanya kazi akienda kazini akirudi accommodation, ama anafanya kazi tu kwa kampuni fulani, unachukua passport yake unaizuia. Yes, kuna sababu nyingi sana ambazo ukiulizia watakwambia tumezuia hii passport kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, lakini the real sense ama ile ukweli kabisa ambao upo si wa serikali ya Kenya na wala si wa serikali za Uarabuni. Hakuna serikali ambayo imetoa sheria ya kwamba ukileta mfanyaji kazi kutoka nchi fulani, chukua passport yake uizuie ili asikimbie, ama chukua passport yako uizuie. Hairuhusiwi, it's not supposed to be like that kabisa kabisa. Ni vile tu twafanya ama twafanyiwa kwa sababu hatuna namna, hatuwezi lalamika, hatuwezi taka kuripot. We don't want to report, we don't want to cause any problem. Ndio maana nafikia time ile, ah, poa tu, azuie tu passport yangu, bora mimi pesa zimeingia, sina shida na mtu. Lakini ile kiukweli ama ile usawa kabisa wa mambo ama ule usawa wa hali ambayo iko, haruhusiwi bosi yoyote kushika passport ya mtu yoyote ambaye amesafiri kutoka nchi yake kuja kwa ile nchi ambayo yuko kwa minajili tu ati kwa sababu asipotee ama asikimbie ama ati sijui amtumike venye anataka. Na ikijulikana kuna fine ambayo ishatolewa kwa kila nchi. Ukishazuia passport ya mtu kuna fine ambayo imetolewa, utalipa hiyo fine, uilipe wewe ambao umezuiliwa passport yako, wewe ambao umezuia passport, I'm sorry. So guys, it's something ambayo it's very seriously. Mtu akiona amezuia passport yako just